Majina yangu naitwa Elneus Mlokozi au kwa jina lingine Dr. Elneus Mlokozi Majaliwa. Kwa leo ningependa kuongelea kitu kimoja ambacho kinaitwa kujichua au masturbation kwa lugha nyingine. Kujichua ni kitendo ambacho kinafanywa na mtu au ni ile hali ya mtu kufanya ngono kwa kutumia akili ya ubongo baina ya mtu mmoja mwenyewe, na kile kitendo kinafanyika hasa hasa kwa vijana ndio wanafanya hizo kazi za kujichua, ambayo ile ni kinyume na utashi au ni kinyume na ngono ambayo imehalalishwa, kwa sababu inaweza inasababisha madhara ambayo kwa wakati mwingine yanaweza yakawa ni matatizo makubwa sana kwa mtu binafsi anayetumia hicho kitendo ambaye amejichua kwa muda mrefu. Kwanza ni mtu kupoteza nguvu za kiume kama amejichua kwa muda mrefu, kwa sababu anakuwa anatumia ngono ya mazoea. Ina maana ubongo wake tayari unashampelekea kwamba ile ngono anayoifanya inakuwa inafanyika kwa ajili ya mazoea yale yale ya anayoyafanya hapo kwa kila wakati. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kumsababishia kukosa nguvu za kiume kwa baadaye. Ya pili pia madhara mengine ambayo inaweza ikasababisha kwa wengine ni ile hali ya kutofikiria kuwa na mwenza, kwa sababu ameshazoea ile hali ya kufanya kile kitendo, basi anaona basi anaweza kamaliza yeye mwenyewe bila kuwa na mwenza wake. Ushauri wangu kwamba nashauri watu waweze kuacha hiyo tabia, waweze kujiunga na vikundi, waweze kushare mawazo kwa pamoja, kwa sababu mtu akiwa bize na kazi anayoifanya anaweza anakuwa vizuri, anaweza kufanya kitu kama kile. Hivyo na washauri vijana wote na washauri wote ambao wana tabia za hivyo za kuacha hicho kitendo, kwa sababu kinaweza kusababishia madhara kwa baadaye. Ni sasa mawazo, kuwa na mawazo ya muda mrefu au wengine kutengwa. Anaweza akawa na mwenzi wake akatengwa, then anavyotengwa kwa muda sasa, ile hali inampelekea kuwa na mawazo ambayo anaweza akajikuta anafanya kile kitendo kwa njia yake mwenyewe. Wengine pia mazoea au kutuseme waliozoea kuangalia picha za pornography tunaita. Kwa hiyo wale pia na wenyewe wapo kwenye riski kubwa ya kufanya hicho kitu, na ndio vitu wa sasa vinavyosababisha kwa watu walio wengi kufanya kitendo kama hicho. Kinachotumika ni ubongo. Yeye anakuwa anatumia ubongo kufanya ile ngono. Kwa hiyo tayari ile medula inakuwa ilishajiweka kwamba yeye anaweza kafanya kile kitendo bila kuwa na nini, bila kuwa na mhusika. Kwa upande wa kike sawa, pia na wakina mama au wadada pia na wenyewe wanafanya hicho kitu cha kujichua, kitendo kile cha kujichua. Lakini wale sasa wanakuwa anafanya tuseme na yeye ngono, anafanya ngono akiwa yeye mwenyewe, na maana pia na yeye ana madhara yake, kwa sababu wanawake walio wengi kinachokuja kuwakuta kwa wengi ni matatizo makubwa ni kwamba yeye hatopenda sana kushiriki lile tendo la kuwa na mwenzi kama amezoea vile, hatopenda, hatopendelea. Na wakati mwingine pia inaweza kuja kumsababishia kwamba ile hali ya kuwa na kwamba ana hamu ya kufanya tendo na mwanaume inakuwa imeshapotea. Kwa hiyo unakuta sasa na yeye anaingia kwenye ile riski kubwa, lakini kwenye upande wa nguvu hapana. Watu wapunguze sana, wapunguze kabisa au waache kabisa kuangalia hizi movie za pornography, kwa sababu wakati mwingine ndo zinaharibu sana, na mtu mpaka anajikuta anafanya vile vitu. Basi na kwa wadada pia waache, wajiunge, watu wajiunge na vikundi, wakafanye, waimbe, wafanyeje, wajiunge na wenzao. Basi wakiwa mtu amejikipu bize tayari anakuwa anaachana na kile kitu. Muda ule ambao angeutumia kufanya kile kitu, basi atakuwa anautumia kufanya kazi na ubize, lakini akifika analala na sinzia.
Hali hiyo inasababishwa na tabia ya mtu, na mtu akishazoea katika hali hiyo inakuwa ni ngumu sana kuacha, na wengi wao nadhani wanafanya hivyo wakijidanganya Kwamba wanataka waepukane na maradhi kama vile ukimwi au magonjwa ambayo yanatokana na nini hii na kujamiana. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakalia kwenye hiyo kazi ya kujichua. Ukweli upo kwa sababu kadha wa kadha. Sababu mojawapo ni kwamba mtu aliyezoea kujichua anapunguza nguvu za kiume kwa sababu yani ile misuli ya penis ya uume huwa inalegea. Kwa vijana wengi sana vijijini, mjini, kama unavyojua kwamba utandawazi siku hizi umeenea kila kona. Ulichokiongea ni sahihi kabisa kwamba vijana wengi wamekuwa wakiangalia pornography, yani mtu unamkuta ana faili, ana app kwenye simu ya pornography. Kwa hiyo mwisho wa siku anakalia, anachukua muda mrefu ile usiku au mchana, badala ya kuingia kazini kufanya zinazoingiza kipato, ila anakalia hicho kitu, anaangalia, afu mwisho wa siku anajikuta anapata msisimko. Sasa anaenda sasa kuutuliza huo msisimko kwa nani? Itambidi afanye hiyo nani masturbation.
Okay. Je, wewe kama wewe ushawahi kukutana na hali kama hiyo?
Amna, sijawahi kwa sababu mimi niliwahi kuoa, kwa hiyo sijakumbana na hiyo hali.
Kweli? Okay, sasa ningependa kujua una nini ushauri wako kwa vijana wenye tabia kama hii?
Ushauri wangu kwa vijana kama hawa, nadhani serikali iweze tu kuweka zile sheria ambazo imezitunga kwa habari ya watu ambao wanapatikana na makosa haya, iweze kuzitilia mkazo. Maana yake mtu akionekana anafanya kitendo hicho, ikiwezekana apigwe ndani hata miaka 2, 3. Hiyo nadhani marekebisho yatapatikana ndani ya jamii kwa vijana.
Okay.
Lakini pia elimu iweze kutolewa shuleni na kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na mambo ya afya.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.